Vipi watazamaji wa Didas TV, tuko Buffalo, New York, na hapa palikuwa ni gemu ya kibabe sana, Tanganyika FC ambayo ni wenyeji, na hii ni timu ambayo inatokea pande zipi kiongozi?
Bowling Green, Kentucky.
Oh, Kentucky ni timu gani?
FC Leopards.
Jitambulishe mzee.
Mie kwa majina naitwa Louis, mimi ndio captain wa ine wa timu.
Oh, captain wa nne. Kwa hiyo kuna wa kwanza, wa pili, wa tatu, ya pande wako.
Oh, mi naitwa Michael Pogba au Michael Meng. Mi ni captain wa kwanza wa timu ya FC Leopard. Yeah.
Okay. Yes, mumepata ushindi kwa kishindo mabao 5-1. Nahitaji kufahamu safari yenu mpaka kuja Buffalo ilikuwaje, maandalizi mpaka mkakuja kufanikiwa kushinda mabao 5, sio mchezo. Tanganyika FC ni timu nzuri sana hapa Buffalo.
Ya, tulikuwa jua kama hivyo ni timu nzuri, tulijiandaa vizuri, tulifanya practice 5 days a week, tukakuja hapa kwa sababu tunajua hapa walicheza UPSL hii msimu inapita hapa, tulijua ni timu nzuri na walifika mbali, tuma tulikia na nguvu, tukakia na strong squad to win game.
Mlitegemea mabao 5 ama mlitegemea tutafunga tu?
Si hatukagia dharau game, tulikuja hapa tutajua mechi itakuwa ngumu na tukacheza mechi na matokeo ni matokeo.
Kiongozi, ushindi wa leo, we kama mwenye timu, kiongozi wa timu, una neno gani kwa kuhusu ushindi wa leo na timu umeionaje hawa wapinzani?
Ya, cha kwanza naweza nikapongeza timu yangu maana kama alivyosema kapteni wa nne, hatukuwagi tunadharau game. Kila game tunakuwa tunachukulia serious, to win, to win, to draw, to lose, tunakuwa tunachukulia serious. So siwezi nikasema eti tulikuja hapa kwa sababu tunakuja hapa kwa kudharau, hapana. Si tunachukulia kitu serious, na tulipofika hapa tulifikiri ndivyo sivyo, tulifikiri ndivyo sivyo, maana tulikuwa naichukulia hii game itakuwa ni kubwa sana, lakini tulivyoiona hii timu, kwanza naweza nikasema wachezaji wangu waliniboa sana.
Lakini kivipi?
Yeah, waliniboa sana maana hii ilikuwa ni game ya 13 goals.
Kwa nini? Kwa nini wanawake hao?
Sio wanawake, sio wanawake, lakini kwa mchezo wao na FC Leopard, bado sana, bado sana sana tena sana ya.
Bado watoto sana.
Sitaki kuongelea vibaya, ila ya watazamaji waliona wenyewe.
Nye mumetoka mbali masaa kama 10 au 9 au 11 Kentucky hadi hapa. Vipi? Kuna utaratibu wowote pale, labda after game kuna chochote mtapewa au vipi? Au ilikuwa tu kiurafiki bila chochote?
Game hatuchezagi game ya bure FC Leopard. Yeah, cause game za bure tulishaga, yani sidhani kama tushawahi kucheza game ya bure ya. Lakini tulikuwa tunachezea 1,000, kila timu ilikuwa inaweka 1,000, so mshindi
Wenyewe 2,000 yenu iko mfukoni.
sasa hivi ya captain anayo, captain wa nne yeah.
Wow. Onesha watazamaji wa Didas TV waone hichi ndo walichokipata kwa leo, mabao 5-1. Tanganyika imelala. Unaona? Ya bro, na ujumbe gani kwa mashabiki wenu ambao wako nyuma yenu na watu wa Kentucky?
Yeah, tunaomba mashabiki waendelee kutusupport. Yeah. We're trying, tukua jitahidi sana kufanya vizuri kila game na yeah, tutajitahidi kutowaangusha this season.
Naendelea kupiga mastori na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanakipiga hapa. Tuko Buffalo, New York. Leo ni mchezaji tena captain wa FC Tanganyika. Inakuwaje?
Poa poa poa.
Leo mchezo naona mumeamka vibaya sana, mabao 5-1.
No, ine ine.
Sio ni matano bana, 4-1, sio matano.
Na 4-1. Yeah. Na inawezekana bado nafikiri kwa nini 4-1.
Ila mimi ni hesabu matano, ila sio mbaya, tuweke au manne. Maandalizi yalikuwaje? Naona leo mechi hivyo mmepoteza.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza game kwa usalama. Kama gisi ulivyoona ilikuwa tough game kwa game ilikuwa vizuri, nafikiri tu ni mipango wenzetu walijipanga zaidi yetu na ndio vile ilivyotokea.
Hapa katikati mna game kadhaa ambazo umecheza, lakini matokeo kidogo yanalegalega. Kuna shida kwenye timu yenu au ndo mchezo ulivyo tu, mpira ndo ulivyo?
No, hamna sweti, kuna nini, kuna tatizo kwenye timu nafikiri ni plani tu za game, wenzetu walijipanga vizuri, ndio walipata matokeo mazuri.
Waliwafaulu engo ipi ambao unaweza ukaambia wa mashabiki wenu, wale waliwafaulu kwa engo ipi zaidi?
I mean, nafikiri timu kwa leo nani, I think performance ilikuwa down, so hatu perform kivile gisi tuna perform siku zote. Nafikiri performance yetu ilikuwa chini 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 zaidi ya.
Kuna gemu zingine hapo mbele, una tutegemea nini? Maandalizi yatakuwaje?
Nafikiri hii imeisha hivi, imeisha tabia tu. Monday tunarudi nini, tutarudi uwanjani tunaanza mazoezi Monday, tuangalie gisi tutamaliza michezo inayofuata. Nafikiri tuko na game kama ni Cleveland, yeah, tuna game away, tunarudi hapa home, tuna game mbili hapa home na Afro, tuko na game na Afro, tuko na game na New Talent, so yeah, ndio kisa imetokea tu, yeah.
Ya, niwape pole kwa kupoteza mchezo, lakini naamini mtajipanga na mtafanya vizuri zaidi. Neno la mwisho kwa wadau na mashabiki wa timu yenu.
Yeah, tunaomba sorry kwa mashabiki kwa performance ambayo tulionyesha siku ya leo na tunaomba tu samahani kwa performance ya leo na tunafikiri Monday tunarudi nini kazini tunaanza mazoezi tena Monday, tuangalie sisi tutafanya game inayofuata.